In one of the lowest moments of political campaigning in Kenya, President William Ruto and his former deputy Rigathi Gachagua, they led the pack.
Mimi ndio dawa ya Kasongo. Akisikia mimi anahara. Ndio ananitumia wakora ya kunipiga. Lakini nyinyi vijana sasa mnikinge. Na mimi nikwambie Kasongo, usinitisha mimi. Mimi ni mtoto ya Mau Mau. Wewe umeenda Nyeri, hakuna mtu anauliza wewe. Uende udanganya watu ya Nyeri urudi. Wewe siku mlikosana na Uhuru Kenyatta, hakukataza wewe kuja hapa mlimani. Kwa hivyo nyinyi polisi mkiambiwa mnitupie tear gas, mnatupa opposite direction. Kwa sababu mimi ndio nakuja kuokoa nyinyi. Si ndio? Harambee! Sisi tutampeleka Sugoi. Nafikiri ana confuse Singapore na Sugoi kwa sababu iko S. Si ndio? Kasongo aende wapi? Aende wapi? Aende wapi? Aende huko Sugoi.
I know you'd expect the president to be calm and collected like the leader he is, the virtuous leader, the example to all Kenyans. But Ruto said, hold my cup.
Mtu mwenye ako na pepo ya ukabila na chuki na kisirani anatuambia nini kama Wakenya? Mtu ambaye ameenda kwa kitanda ya ndugu yake ambaye alikuwa anakufa, anaenda kumanipulate will ya ndugu yake ili awanyang'anye wajane na mayatima mali yao. Mtu ambaye ameenda akatia mimba mtoto mwenye yako umri ya mtoto yake, alafu akachukua huyo mtoto akamuua, anatuambia nini? Huyo ni mtu ya kuongoza mahali popote? Huyo ni mtu ya kuongoza jamii yoyote? Huyo mtu mimi nataka niwaeleze, I am giving notice. Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana? You cannot mislead this nation. A character who has no morals, a character who has gone to manipulate the will of his brother, to disenfranchise, to disinherit widows and orphans, and he wants to give us a lecture about stealing. You cold-blooded thief, you cold-blooded thief, stealing from your own brother, stealing from orphans, stealing from widows. You want to give us a lecture? Unazunguka kwa makanisa, unazunguka kwa barabara, unazunguka kwa mazishi, ati unatuongelesha kitu gani? Mtu ambaye ameenda akatia mimba watoto wadogo kama wanarika ya mtoto wake, alafu anaenda anaua hawa watoto, alafu unatuambia mambo ya mauaji. You cold-blooded murderer, heartless character. You are not going to be anything in this nation. You belong to the rot in jail. Mtu ambaye alifukuzwa na bunge, 80% of parliament, a record send-off of a man, a tribal bigot. Mtu ambaye ako na pepo ya ukabila na kugawanya watu, anazunguka hapa Kenya anatuambia kitu gani? Huyo mtu kama mnataka twende hiyo barabara, mimi niko tayari na nyinyi my friends. Ni kweli ama si kweli? Mnataka hawa watu niwanyoroshe?
So many accusations of theft, murder, immorality, you know? And it's like the pot calling the kettle black, because when you talk about theft and killings and all these things, it's like you're the master, because we have the Maandamano, the people who died. We have, no, in fact, even before we come to Maandamano, we can go back to 2007. Yeah, the stories end before even 2007. We can even go way back, but that's not what I'm here for today. Let's just continue with what these guys were saying.
Baba naita watu wezi. Mambo ya wizi ikiongewa Kenya, hakuna mtu ajui mwizi mkuu Kenya ni nani. Wewe unasema ati watu wameua watu. Tukianzia Kiambaa Church 2007, Gen Z kupiga watoto risasi mguu, mambo ya mauaji wa Kenya ukiuliza hii wa Kenya wote wanajua mambo ya mauaji. Mkinipatia ruhusa, sitaki kufanya kazi nyingine sasa. Ni kunusa nusa, kunusa nusa. Nikisikia kuna kitu amepanga kuiba, natangaza. Madaktari wamepiga kelele mpaka Duale amesema ati Nairobi Hospital ni private. Sasa hiyo Kasongo amewachana naye, tumeokoa Nairobi Hospital. Amelia alamemerageria mata ina mundu ti muru. How much is enough, William Ruto? Na tutawacha alale. We'll make sure, William Ruto, you are not going to sleep for the next 15 months. Utalala ukifika Sugoi. Si umeona vile amekonda? Mpaka masikio inafanya nini? Na bado. Bado. And I told him, in this mountain, betrayal has no remedy. It's never forgiven. It is punished. Public property. Mashamba amechukua ya Raphael Tuju. Saa hii nimeambiwa na mtu nikija, shamba ya George Nyanja, mjumbe wa Limuru, 31 years, anataka chukua. Shamba ya Magogo, Adha Magogo Kinyanjui, mamake ni bibi yake ni mjane, hiyo shamba amenyakua. Nyinyi andu a Githunguri, mundu ucio mangicoka inyuĩ Nginya Githunguri ndeire ĩno yanyu ĩno ya fresha ĩno no gũthiĩ gũthiĩ. Unajua siku Kasongo alileta hiyo mtu kwa baraza la mawaziri, nikamuuliza, wewe Kasongo, mimi umenipatia kazi ya kupigana na madawa ya kulevya na pombe, na mimi nang'ang'ana, mbona umelete mtu anauza madawa ya kulevya kwa baraza la mawaziri? Sasa kama anakaa anaketi na sisi kwa baraza la mawaziri, tutapigana namna gani na hii vita? Akanifukuza. Akaenda hapa mlimani akatafuta mwingine ya madawa ya kulevya akalete. Sasa katika baraza la mawaziri iko watu wangapi? This is the only country in the world where two drug barons sit in the cabinet. Amenunua benki inaitwa Sidian, ambaye pesa yote ya housing, affordable housing, pesa ya SHA, County Government of Nairobi, ametoa hiyo pesa yote kwa mabenki ya serikali kama KCB na National Bank, ameweka kwa Sidian Bank. Hiyo bank every day inatengeneza faida ya 21 million, na nia yake ni kupeleka pesa yote ya serikali Sidian Bank, ndio auwe benki zote za serikali, ikuwe benki yake ndio imesimama.
Now we have names, we have institutions, we have regions getting into the fight. And I'm going to be looking at all these institutions one by one. Everywhere people are being mentioned. Personally, I'm using this. I want them to keep talking because I want them to expose themselves in as much as I know it's a game. I'll talk about this again in the next video. But let them keep talking because now I want to look at Nairobi Hospital and Nairobi West Hospital, all of them. Dare I say, I'm actually very embarrassed that this is my president because what is this?
Nyinyi ambao mnasema vile nimekonda, enda mjiangalie kwa kioo. Si mnaona vile hao watu wamekaa? Si tumbo karibu inapasuka? Kichwa imefura sijui kiasi gani? Alafu jana mimi nimewaeleza endeni kwa gym. Nimewaambia punguzeni chakula. Unajua wako na kiburi mingi. Kwa kiburi mingi ati wameanza kunijibu. Ati oh, sisi hatukuli kwako. Sasa jameni, my friends, bro, si kusema mnakula kwangu. Nilisema kama mngekuwa mnakula kwangu, vile nimepunguza mambo ya chakula, hata mimi ningewapunguzia nyinyi kama mngekuwa mnakula kwangu. Na si kusema mnakula kwangu. Mimi niliwaambia tu mahali popote pale mnakula, punguzeni kidogo. Tumbo karibu inapasuka. Na muende kwa gym. Ama namna gani? Si namna hiyo? That is all I said. Na nyinyi ndio mlianza hiyo debate, mbona mnalia? Mbona mnapiga kelele? Hata kama ni ndizi mnakula, punguza portion ikuwe kidogo. Vile sisi wengine tunavyofanya. Ama namna gani? Tuko pamoja? Ndio muache kulala kiholela kwenye hadharani. Na muache kuharibu hewa hadharani. Mpunguzeni mambo hiyo. Ama namna gani? Watu wa Teso tunaelewana? Kwa sababu mkipunguza kulala pengine mtapata agenda. Muache mambo ya personality, tushindane kwa sera na tushindane kwa mpango. Hiyo pepo yako ya ukabila, mambo unaleta, unaenda kuibia watu mayatima na wamama ambao wajane, mambo unafanya kwa watoto wetu, hatutakuruhusu mahali popote Kenya hii. You have no moral authority to speak on anything in the Republic of Kenya. A man who has no morals, who has no equity, he has nothing in his mind, wants to give us a lecture in the Republic of Kenya. We will not give you space to lecture anybody. You cannot lead anything. You cannot lead any part of Kenya. You cannot lead any community in Kenya. You are a useless fellow. Wewe tulikufukuza bunge, wewe barabara yako ni moja, uende ukiendanga.
Indirect jabs, family wealth. They're all entering the chat. Like at this point, I don't even know if this is political anymore. What's happening anyway? First of all, I truly believe these people are not enemies. They are not. This is how it happens. This is the political game, and it's getting nastier and nastier. Now, I know Matiang'i looks like he's the sober one between these two.
Unajua mimi naheshimu hata majeshi yetu, kwa sababu president ni commander in chief. Kuna kitu ambayo mimi siwezi kuzungumza kuhusu president hadharani namna hiyo.
But even him, the language that he's using is still also very indecent, in as much as it's not so loud as our president and Gachagua.
I am doing this with a lot of pain. First of all, mimi sijui kwa nini unasumbuka vile nakula, kwa sababu mimi sikuli kwa bibi yako. Mimi hujaniona? Yeah. Hujaniona nikija? Yeah. Hujaniona nikienda kutafuta chakula kwa bibi yako ama kwa watu wako. Mimi nakula ndizi kule Kisii kwetu na ugali na huko. Sasa kama hiyo ndio inakusumbua, mbona mimi sijakuja kukuuliza wewe mbona umekonda? Na mambo kama hayo.
That's the language that men use to just degrade each other. You know, if you've ever had men fighting and abusing each other, this is how they do it. And I truly believe that these people are not enemies. They're not. And let's not believe that they're against each other, because they're not. If one of them wins tomorrow, the other one is still going to benefit. It's still a game. Okay, a game is such a heavy word to use, but they're not really enemies, you know?
And all this is happening in public. I think we all should be ashamed of ourselves.
In fact, if you have been mentioned here, just go collect your shame wherever it is.
Usinibo bo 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 bo. Usinibo kustedi ukiwa broke, si kila pedi ukiwa na doka, we ni ng'ombe usikae na goat, milioni wanza na bob, zile paipa tumedodge, kila mchoro anza na dot.
DJ Denone Moru.
Naongeza skari mingi, waulize juu sky's the limit. Ilibidi onyeshe chini sijapatiwe degree, simaanishi chevi nikisema nilishika mili, ile pressure kubwa niko nayo.
Baddest selector, Selector Deno.